بسم الله الرحمن الرحيم.
Eleza habari ya madeni sasa, kukopeshana, hukumu zake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, yani nyinyi Waislamu. Idha tadayantum bidaini, mtakapoamiliana kwa kukopeshana, mtakapoamiliana kuuziana kwa kuamiliana, mtakapoamiliana bidaini, kwa deni, maana kwa kukopeshana. Idha tadayantum taamaltum, mtakapoamiliana bidaini, kwa deni, maana kwa kukopeshana. Kasalamin, kama vile baisalam. Baisalam ni kuuza kitu kwa sifa, unacho kitu hapo mfukoni, umweleza mwenzako na saa ya Roma au saa ya Seko, naiuza shilingi 100,000, iko namna kadha kadha kadha. Basi muuziwa akasharia namba akupe pesa hizo, pesa zako pale pale. Sasa na wewe una hiari kumpa hiyo saa pale pale au kumpa muda kwambia kesho saa kama hizi tuonane, takuja kupa ile saa yako, lakini mradi kile kitu awe hakukiona. Ndio baisalam huko vitabu vyetu vya fiqh. Wakardhi, na kuuziana kwa kukopeshana. Umemuuzia mtu kwa kumkopesha mpaka mwisho wa mwezi ndio akupe pesa zako. Hapo pia kaeleza deni hilo liandikwe. Idha tadayantum taamaltum, mtakapoamiliana bidaini, kwa deni, maana kwa kukopeshana. Kasalamin, kama vile baisalam, wa qardhi, na kwa kukopeshana, ila ajali musamma, mpaka muda wenye kujulikana, muda ambao mmewekeana mpaka mwisho wa mwezi mathalan. Ila ajali musamma, mpaka muda wenye kujulikana, maalumi na si musamma, muda wenye kujulikana. Faktubuhu, basi deni hilo liandikeni, hilo la salam au kwa kukopeshana, hizo shilingi ulizomkopesha huyo ni 100,000, uziandike, sio kukopesha na kivoloa tu halafu moja utakuja geukiana. Maana kuna mmoja ni mwerevu, ima mkopeshaji ni mwerevu au mkopeshwaji ni mwerevu kuliko mkopeshaji, halafu tutakuja geukiana baada ya tarehe zimefika, pengine hakuwa nazo akatoa muda tena, imefika pengine kwa shilingi 100,000 zifika miaka miwili huko mbeleni, huko kuja matatizo. Kwa hiyo afadhali muliandike liwe limo kwenye karatasi. Faktubuhu, basi liandikeni deni hilo. Mnaandika kwa nini? Istithaqan, kwa ajili ya kutaka umadhubuti. Deni hilo shilingi ngapi? Shilingi kadhaa, 100,000. Wadaf'a linnizai, na kwa kuondosha utesi, ugomvi kati ya mwenye kukopesha na mwenye kukopeshwa, pasipatokea ugomvi ikiwa deni limeandikwa. Faktubuhu, basi deni hilo liandikeni mlilokopeshana. Istithaqan, kwa ajili ya kutaka umadhubuti. Wadaf'a linnizai, na kwa ajili ya kuondosha utesi, ugomvi kati ya mkopeshaji na mkopeshwaji. Hapo likiandikwa, falyaktub, naandike, bainakum, kati yenu, kati ya mkopeshaji na mkopeshwaji, katibun, mwandishi, bila adili, kwa uadilifu. Waliyaktub, naandike, kitaba daini, maandishi ya hilo deni, bainakum, kati yenu, katibun, mwenye kuandika, bila adili, kwa uadilifu, bila haki, ndio uadilifu wenyewe, aandike kwa haki, fi kitabatihi, katika maandishi yake.
La yazidu, asizidishe huyo mwandishi fil mali, katika hiyo mali iliyokopeshwa. Kama ni 100,000 andike 100,000, wala ajali, na muda mpaka tarehe mwisho wa mwezi tarehe 30 ya hii Aprili. Wala yankus, wala asipunguze, yani kati ya hilo deni wala huo muda, vile vile alivyosema yule aliyekopeshwa, na ndio tunamtaka vile vile atakavyosema mwenye kukopeshwa, nimekopeshwa 100,000 na bwana huyu na imenipa muda mpaka tarehe 30 Aprili, andike vile vile. Wala yaba katibun, na asikatae mwandishi. Wala yaba katibun, yamtani katibun, asijizuilie yule mwandishi, an yaktuba, na kuandika, kama allamahu Allahu, kama alivyomfundisha Mwenyezi Mungu yeye kuandika. Wala yaba yamtania, asijizuilie, asikatae, ndo maana asijizuilie. Katibu, mwandishi, asijizuilie min an yaktuba, na kuandika, idha du'a ilaiha, wakati akiitwa kwenye hayo maandishi, kwa fulani njoo tuandikie, mimi na huyu twadaiana, mimi namdai huyu shilingi kadha, au mimi anidai huyu shilingi kadha. Sana anatakikana yule mwenye kudaiwa, njoo uandike bwana, mimi ananidai huyu bwana 100,000, andika, na tumepatana mwisho wa mwezi tarehe 30 Aprili nimpe pesa zake, andika hapa. Wala yaba, asikatae, maana yamtania, asijizuilie, ndio tafsiri yake. Katibu, mwenye kuandika, an yaktuba, min an yaktuba, na kuandika, idha du'a, wakati akiitwa, ilaiha, kwenye huko kuandika, maana kitabatan, akasikia kitabatan, kama allamahu Allah, kama alivyomfundisha yeye, kama alivyomfundisha yeye Mwenyezi Mungu kuandika. Aifadhalahu, alivyomfadhilisha Mwenyezi Mungu bilkitaba, kwa kuweza kuandika. Kuna watu wengine hawajui kuandika maskini. Fala yabkhal biha, asifanye ubakhili kwa huko kuandika, ndio kwa kujizuilia. Fala yabkhal biha, asifanye ubakhili kwa huko kuandika, maana kukataa kwa mimi sitaki bwana, asifanye hivyo. Walkafu, kafu hiyo kama allamahu Allahu, walkafu, kafu hiyo mutaalliqatun, yenye kufungamana biaba. Wala yaba katibu an yaktuba kama allamahu Allah, inafungamana na hapo. Halafu faliyaktubu, naandike. Takidu, hii ni takidu kuakidisha ile. Wala yaba an yaktuba katibun falyaktub. Halafu waliyumlil, na aseme alladhi, yule ambaye alaihi alhaqu, pana juu yake haki, yule mdaiwa. Mambo haya kuandika, anasema mdaiwa, mimi nadaiwa na fulani shilingi kadha, shilingi 100,000, na malipo nimlipe tarehe 30 hii Aprili. Anayesema ni yule mdaiwa. Panginepo si lazima kuwa hapo mwenye kudai nyumbani kwake, mdaiwa yuko nyumbani kwake, fulani wewe wajua kusoma na kuandika, hebu niandikie, mimi nimekopa pesa kwa fulani shilingi 100,000 na tumepatana mpaka mwisho wa mwezi huu wa Aprili tarehe 30 nimpe pesa zake, hebu niandikie. Mambo mengi naweza kufa au ni hakiba, ni karatasi niweke hapa nyumbani kwangu, namna inawezekana. Si lazima saa ile wote wapo, wa yuko mdaiwa na mwenye kudai. Aweza kuwa mdaiwa tu yuko peke yake, yuko peke yake pamoja na huyo mwandishi tu hapo nyumbani kwake. Lakini leo yote hayapo, yametupa mbali. Sheria hawatumii watu, na kitu kinasaidia sana kuondosha upesi ugomvi.
Ujanja na uhodari wa watu kama nilivyosema, aweza kuwa mwenye kudai ni mtu mjanja au mwenye kudaiwa ndio mtu mjanja, akaja mzunguka mwenzie mara moja tu kwa kiakili. Kwa hiyo faliyaktubu, naandike mwandishi akitakiwa, waliyumlil, na aseme, alladhi, yule ambaye alaihi alhaqu, pana juu yake haki. Waliyumlil, na aseme, yumlilil katibu, yumlil katibu, yumlil katiba, na aseme kumwambia mwandishi. Yumlil katiba, na aseme kumwambia mwandishi. Nani atakayesema? Alladhi alayhi alhaqu, yule ambaye pana juu yake haki, adainu, pana juu yake deni, yule mdaiwa. Biannahu, kwa kwamba mdaiwa, almashuhudu alayhi, ndiye mwenye kushuhudiwa kwa ile karatasi yake, ndiye mwenye kushuhudiwa na ile karatasi yake inamtolea ushahidi kwa wewe umekopa pesa za fulani. Kwa hiyo fayakhiru, atakiri mdaiwa, liyalama ma alaihi, ili ajue mwandishi naye, liyalama, ili ajue mwandishi, ma alaihi, kile kilicho juu yake, juu ya huyo mdaiwa, ambacho kitaandikwa kwenye karatasi ile. Ieleweka. Waliyattaqillah, mwandishi anaambiwa sasa, waliyattaqillah, na amwogope Mwenyezi Mungu, rabba, bwana wake huyu mwandishi, fi imlaihi, katika kuandika kwake, asiandike anavyotaka yeye, aandike kwa kusikiza maneno ya mdaiwa, kwa mimi nadaiwa kitu kadha na malipo tarehe kadha, aandike namna hii. Tunakwenda na mwandishi. Wala yabkhas, wala asipunguze huyu mwandishi, yankusu, asipunguze minhu, katika hiyo haki, hilo deni, minhu ail haki, katika hiyo haki, katika hiyo deni linaloandikwa, analoliandika, shay'an, asipunguze kitu chochote, vile vile anavyoambiwa na mdaiwa kuwa mimi nadaiwa na fulani 100,000 na tumepatana kumlipa tarehe 30 ya Aprili, andike hivyo hivyo, si ati ufundi si tarehe Juni huko au 80,000, sio 100,000 ni 80,000. Asifanye namna hiyo, ni haki ya watu. Waliyattaqillah, na muogope Mwenyezi Mungu, mwandishi anaambiwa waliyattaqillah rabba, na muogope Mwenyezi Mungu bwana wake, fi mdeni anayedaiwa. Waliyattaqillaha, na muogope Mwenyezi Mungu mdeni yule mdaiwa, rabbahu, bwana wake, fi imlaihi, katika kule kusema kwake, aseme haki kuwa mimi nadaiwa 100,000 na fulani. Wala yabkhas, na asipunguze, yankus, asipunguze huyu mdaiwa, minhu, katika hiyo deni, katika hiyo haki, aila haki, shay'an, asipunguze kitu chochote. Fa in kana alladhi alayhi alhaqu, akiwa yule ambaye pana juu yake haki, huyo mdaiwa, huyo anayedaiwa, safiha, ni mtu safihi, mubadhir, mtu mwenye kutumia ovyo mali yake. Mubadhir ni yule mtu akapaa shilingi 1,000, nenda dukani kalete nini, karudishiwa sijui shilingi 300, arudishiwa, amwambia mwenye duka, chukua wewe bwana, wacha lete tu wewe. Zimebaki zake 300, arudishiwe na mwenye duka, wacha bwana, chukua wewe. Wewe mubadhiri, mtumiaji ovyo katika sharia yetu, kwa vizazi vyetu vya fiqh, mtu namna hiyo. Sasa maana katika hili deni penginepo atazidisha au atapunguza kwa upumbavu wake tu alionao, na anajifanya ana mali. Mdaiwa huyo tumweleze. Fa in kana alladhi alayhi alhaqu, akiwa yule ambaye pana juu yake haki, safiha, ni safihi, mubadhira, ni mtu mwenye kutumia ovyo mali yake, ndio mubadhir. Au dhaifan, au ni mtu mnyonge maskini. Anil ilahi, na kule kusema, Ni mnyonge kwa nini? Lisighari, kwa utoto udogo. Akopa pesa za watu, lakini ni mtoto mdogo, na inakuwa ni lazima aliyemkopea ni walii wake. Itakuwa mtoto mdogo akopa pesa nyingi namna hiyo, amekopewa na walii wake. Au kibari, au ni mnyonge kwa utu uzima, amefikiria ni mzee sana, hawezi hata hilo deni kalisahau kama. Kwa hiyo atasimama mawali zake katika kuandikisha deni hilo. Fa in kana alladhi alayhi alhaqu, akiwa yule ambaye pana juu yake haki, safihan mubadhiran, ni mtu mubadhir mwenye kutumia ovyo mali yake, au dhaifan, au ni mtu mnyonge, anili imlai, na kuweza kusema, lisigharin, kwa utoto udogo, au kibari, au kwa utu uzima, au la yastatiu, au hawezi huyo anayedaiwa, anyumillahu, kusema yeye mwenyewe, hawezi kusema yeye mwenyewe. Kwa nini? Likhursin, kwa ububu, ni mtu bubu. Kwa hiyo lazima atakayemkopea ni wali wake. Au jahalin bil lugha, au jahalin bil lugha, au ni mjinga wa lugha, lugha yake na lugha ya mkopeshaji hazipatani, lugha yake na ya mkopeshaji hazipatani. Hata lazima ingie mtu watatu ambaye atakuwa ni mtafuta wake huyu bubu, na ni huyu baba yake huyu bubu, baba yake bubu, babu yake bubu, kaka yake bubu, ami yake bubu, aingie katika kueleza kwa bubu wangu huyu amekopa kwa huyu kiasi kadhaa. Au jahali bil lugha, au ni mjinga wa lugha, lugha yake na lugha ya mkopeshaji hazielewani, lazima ingie kati wali. Au nahwi dhalika, mfano hayo mengi tu. Hapo sharia yasema faliyumlil waliyuhu, na msemee basi mtoto mdogo huyo au mzee huyo au bubu huyo, waliyuhu, walii wake, wa huyu mtoto wangu huyu au huyu mzee wangu huyu amekuwa mkongwe adaiwa na fulani, au huyu bubu wangu huyu adaiwa na fulani, amekopa siku fulani. Faliyumlil waliyuhu, na msemee walii wake. Walii wake ni yupi? Mutawalli amrahu, yule mwenye kutawalia jambo lake, jambo la mtoto huyu, mzee huyu, bubu huyu. Min walidin, miongoni mwa mzazi baba yake, wa wasiyin, na wasii, wasii ni yule aliosiwa na huyo wali wake, kwa mwanangu huyu ni bubu au mwanangu chini, utamtazama yule fulani huyu mpaka amebalegha mwenyewe na nini, utamkabidhisha mali yake. Kwa hiyo amekopa mtoto na ndizi, hata jambo hilo atalisimamia wasii. Wa qayyim, na qayyim, qayyim mtu wasii ni yule aliosiwa kwa fulani na kuhusia mwanangu huyu, mambo yake utayashughulikia. Qayyim ni mtu kusimamishwa, kwa wewe na kusimamisha juu ya jambo la wanangu. Wa mutarjimi, na mutarjim mtapta, mfasir. Mfasir ni huyo atakayewekwa na huyo, mfasirie huyu kijana, hawezi kusema, mfasirie huyu mzee huyu, mfasirie bil adli, na msemee kwa uadilifu. Faliyumlil waliyuhu, na msemee walii wake, akiwa ni baba, akiwa ni wasii mwenye kuhusiwa, akiwa qayyim yule mwenye kusimamishwa juu ya jambo lake, au ni mutarjim mtapta, amsemee bil adli, kwa uadilifu. Halafu hayo yote hayatoshi, wastashhidu, shuhudizeni, pawe na mashahidi watakaoshuhudia kuandikwa huko. Maneno haya atakaambiwa huyo katibu ayaandike. Wastashhidu, na shuhudizeni, ashhidu, shuhudizeni, ala daini, juu hilo deni, shahidaini, mashahidi wawili. Pamoja na kuwa imeandikwa katika karatasi, lakini papatikane na mashahidi wawili watakaoshuhudia. Wastashhidu, na shuhudizeni, ashhidu, shuhudizeni nyamawali, ala daini, juu ya hilo deni, shahidaini, au nyinyi mnaodaiwa, shahidaini, mashahidi wawili, shahidaini, nafasi hiyo shahidaini, Shahidain, wenye kushuhudia wawili, mirrijalikum, katika waume wenu watu wazima, au katika watu wazima katika waume wenu. Mirrijalikum, katika watu wazima katika waume wenu, asiye ni mtoto mdogo huyo atakayeshuhudizwa. Mirrijalikum, katika waume zenu watu wazima, aibalighil muslimina, waliobalighi katika Waislamu, ala ahrari, waungwana au mashahidi. Fa in lam yakuna, wakitokuwepo, aishahidani, hao mashahidi wawili, rajulaini, wana waume, farajulun, basi apatikane mwanamume mmoja, wa mraatani, na wanawake wawili watakaoshuhudia deni hilo alilokopeshwa huyu. Fa in lam yakuna, wakitokuwa hao mashahidi wawili, ashahidani, hao mashahidi wawili, rajulaini, wanawaume, basi wanaume wawili, basi farajulun wa mraatani, iwe ni mwanamume mmoja na wanawake wawili, kama hawatapatikana wanaume wawili. Yashhaduna, ambao watashuhudia, mimman, hao mashahidi wawe mimman, ni katika watu ambao tardhauna, mnawaridhia, minashuhadai, katika mashahidi, lidini, mnawaridhia kwa dini yao hao waume wawili au mwanamume mmoja na wanawake wawili. Mimman, ni katika ambao tardhauna, mnawaridhia, minashuhadai, katika mashahidi, lidinihi, mnamridhia kwa dini yake, wa adalatihi, na uadilifu wake, wa taadudu nisai, kule kuhisabika kwa wanawake aliposema farajulu wa mraatani, wakitopatikana wanaume wawili basi awe ni mwanamume mmoja na wanawake wawili. Wa taadudu nisai, kule kuhisabika kwa wanawake, liajili an tadhilla ihdahuma, ni kwa ajili ya kusahau mmoja wao. Fatudhakira ihdahuma, atakumbusha fatudhakira ihdahuma al-ukhra, atakumbusha yule mmoja wao kumkumbusha yule mwanamke mwingine katika wale wanawake wawili. Wataadudu nisai, kuhisabika kwa wanawake aliposema farajulun wa mraatani, kama hakupatikana wanaume wawili katika ushahidi, basi awe ni mwanamume mmoja na wanawake wawili. Hilo ni kwa nini? Liajili antadhilla tansa, kwa ajili ya kusahau ihdahuma, mmoja wao, maana anaweza kusahau penginepo, ashahadata, kusahau ule ushahidi, linafsi aqlihina, kwa ajili ya upungufu wa akili zao wanawake, wa dhabtihima, na upungufu wa kudhabiti kwao. Sijui kwa 100,000 vile alomkumbusha, alomkopesha, sijui ndio tabia wanawake, ikawa siku nyingi ile deni imekaa siku nyingi, sijui 100,000, sijui basi wawe na wanawake wawili watakumbusha, mmoja atakumbusha mwingine alisahau. Kwa hiyo fatudhakira ihdahuma, atakumbusha mwanamke mmoja wao, al-ukhra, kumkumbusha yule mwingine aliyesahau. Fatudhakira, atakumbusha bitakhfifi wa tashdid, fatudhakira au fatudhkira, na kutoka katika adhkara yudhkiru, adhkara amkumbusha. Fatudhakira atakumbusha, au fatudhkira bitakhfifi wa tashdid, kwa kukhafifisha tudhakira na kwa kutia shada kama vile ilivyo. Fatudhakira ihdahuma, atakumbusha mmoja wao, adhakiratu, yule mwenye kukumbuka, al-ukhra, kumkumbusha yule mwingine, anasiata, mwenye kusahau. Wa jumlatul idhkari, jumla ile idhkari aliposema fatudhakira, mahalul illa, ndio mahali pa illa ile ya kusahau kule. Ai litudhakira, ili akumbushe yule ambaye amekumbuka, indhallat, atakapopotea yule mwingine, wadakhalati, na akaingia ala dhalali, juu ya upotevu, kwa amesahau lile la watu, liannahu, kwa kwamba kupotea sababuhu Ndio sababu ya ndio ile sababu ya kusahau. Sababuhu ni sababu ile ya kusahau. Wa fi qiraati, na katika kiraa kingine imesemwa bikasri in, ni kwa kasri ya in aliposema mimman tardhauna minashuhadai, katika mnaowaridhia katika mashahidi. Intadhilla, popote atakaposahau ihdahuma, intadhilla ni shartia, sio ya an masdaria, antadhilla kwa kusahau. Ihdahuma amesema intadhilla ihdahuma, kiraa nyingine. Wa fi qiraati, na katika kiraa kingine bikasri in shartia, ni kwa kasri ya in itakuwa ni shartia. Aliposema mimman tardhauna min shuhadai intadhilla ihdahuma, popote atakaposahau mmoja wao. Fatudhakira, anataka kusema fatudhakiru, kutia mbili vile vile hapo. Wa fi qiraati bikasri in shartiya, itakuwa ni in shartiya. Warafu tudhakir, na kurafaisha fatudhakiru, intadhilla fatudhakiru, ikiwa antadhilla fatudhakira, intadhillu itakuwa fatudhakiru. Warafu tudhakiru, istinafu itakuwa ni kuanza maneno upya. Intadhillu kwa kusahau, intadhillu popote atakaposahau ihdahuma fatudhakiru. Warafu tadhkiru, na kuidhurufaisha hiyo tadhkiru, istinafu ni kuanza upya maneno. Jawabuhu itakuwa hiyo itakuwa ni jawabu tukipita ndio hivyo in tudhilla in tadhilla fatudhakiru, jumla ya fi'il na fa'il wake itakuwa fi mahali jazmi jawabu shart. Nimekwisha kinaho, tunakwenda na maneno yetu. Wala yaba shuhadau, wasikatae mashahidi nao. Idha ma duu, wakati wakiitwa, wakati wakiitwa kwenye ushahidi, kwenye kutoa ushahidi. Watu wampelekana mahakamani kwa deni hilo. Sasa watakikana wale walioshuhudia juu ya deni hilo. Mungu asema wala yaba shuhada, wasikatae mashahidi. Idha ma duu, wakati wakiitwa, ila tahammuli shahada, katika kuchukua ule ushahidi, kwenda kutoa ushahidi huko mahakamani. Wakati wakitakikana wasikatae, maana wakikataa watakuwa wamepoteza haki ya mtu, itakuwa wamepoteza haki ya mtu, itakuwa wanajanga wamejibandika la dhambi. Na mtu ataka mpaka ape mlungura ndo aende akatoe ushahidi. Haya, na mlungura wako. Wala yaba shuhada, wasikatae mashahidi. Idha ma duu, ma zaida ma maana idha duu, wakati wakiitwa, ila tahammuli shahada, katika kuchukua ule ushahidi, wa adaiha, na kuutekeleza. Wala tasamu, msikimwe nyinyi mashahidi. Tamalu, msikimwe, antaktubuhu, ndio wale waandishi, tunarudi upande ule wa waandishi wa hilo deni. Wala tasamu, wala wasikimwe, tamalu, wasikimwe, min antaktubuhu, na kuliandika hilo deni au na kuandika hicho walichokishuhudia. Ai ma shahidtum, maana kile mlichokishuhudia, alaihi, juu yake, min alhaqi, katika haki, msikimwe na kukiandika.
Wala tasamu, msikimwe antaktubuhu, na kuliandika hilo deni. Tamallu, kukimwa, min antaktubuhu, na kuliandika hilo deni. Aye ma shahidtum alaihi, msikimwe na kuandika kile mlichokishuhudia, min alhaqi, katika haki, nyinyi waandishi. Likathrati wuqui dhalika, kwa wingi wa kutuka hilo la watu kukopeshana, kwa wingi wa kutuka hilo la kukopeshana, kukopeshana kwingi, basi pia watu waandike hivyo hivyo, sio ni tabu gani, mashaka gani haya. Saghiran, hali ya kuwa dogo deni hilo, au kabiran, au kubwa, liandikeni tu, ni haki ya mtu hii, isiye kapotea. Saghiran kana dogo, hali ya kuwa dogo lilikuwa, au kabira, au kubwa deni hilo. Kalilan, chache lilikuwa deni hilo, au kathira, au jingi. Ila ajalihi, uliandika mpaka muda wake takapokuwa deni hili linadaiwa mpaka tarehe 30 Aprili ndio kulipwa kwake. Ila ajalihi, mpaka kufikiria muda wake, wakati hululihi, wakati wa kushukia kwake hilo deni. Halu, jumla hii ni hali minal hai, katika he fi taktubuhu, huko nyuma katika taktubuhu, wa antaktubuhu, wala tasamu antaktubuhu, maana ila ajalihi. Dhalikum, huko kuandika nyinyi ni Waislamu, kuandika hayo madeni. Dhalikum, huko kuandika nyinyi, ayel katubu, maana huko kuandika, aksatu ni kuadilifu, ni kuadilifu. Kuandika deni ni uadilifu. Dhalikum, hilo la kuandika deni, aksatu ni adilifu, adal inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu, linaweka sawa kati ya mdai na mdaiwa, maana ndio uadilifu. Hilo ni adilifu, linaleta uadilifu kati ya mdai na mdaiwa, inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu. Wa aqwam, hilo la kuandika lenye kusimamisha lishahada, ushahidi. Shahidi hii si karatasi, karatasi si hii kwa fulani kamkopesha fulani, au fulani kakopa kwa fulani, si karatasi. Dhalikum, hilo ni la katibu, hilo la kuandika, aksat ni adilifu zaidi, a'dalu inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu. Wa aqwam, na hilo lenye kusimamisha lishahada, kusimamisha ushahidi, hilo la kuandika, ay a'wanu, linasaidia ala iqamatiha, juu ya kusimamisha ushahidi kati ya mwenye kudai na mwenye kudaiwa. Liannahu yudhakiruha, kwa kwamba hilo la kuandika linakumbusha ushahidi, yudhakiruha, linaukumbusha ushahidi. Pia waadina, hilo linakurubisha zaidi, hilo la kuandika hilo waadina, na linakurubisha zaidi, akrabu, linakurubisha zaidi, alla tatabu, kutotia shaka, kutotia shaka kuwa huyu kweli amdai shilingi 100,000, huyu kweli fulani amdai 100,000. Karatasi kasema hivyo. Waadina, na linakurubisha hilo la kuandika, waadina, na linakurubisha, akrabu, linakurubisha ila alla tatabu, kutotia shaka, tashuku, kutotia shaka, fi qadri alhaqi, katika kiasi ya hiyo haki iliyoandikwa katika hiyo karatasi, wala ajali, na muda ulioandikwa katika hiyo karatasi.